Producer maarufu anamiliki studio lebo yake ya Fish Crab nchini Tanzania, Lamar, katika kufunga mwaka wa 2013 hakuacha kutoa moyoni kuhusiana na jinsi muziki wa Bongo Flava unavyopoteza mwelekeo, haswa kwa maproducer kuigana mno katika kuproduce muziki. Lamar ameongea na E-Newz akisema kuwa ni kwa muda mrefu amekuwa akikerwa sana na maproducer mbalimbali ambao huwa hawajitumi na zaidi ya hapo ni kukopi na kupaste kazi za wenzao bila ridhaa zao. E-Newz imemvutia waya moja kwa moja Lamar akizungumzia kero hiyo ya maproducer nchini.
Muziki uko vile vile tu, hamna changes kutokana na producers wengi wanapenda kusound kama producers wenzao na artists hawataki kubadilika, wanataka kila kitu vile vile. Yani kama Diamond akitoa hit, kila msanii naye anataka beat ifanane kama ya Diamond ili aweze kukick, lakini sio hivyo, inatakiwa kuwe kuna changes tofauti, kila mtu aangalie direction yake ambayo anaenda. Producers pia wasitaki kuigana, kila mtu atafute sound yake.
Hili goma rukeni pamoja, madada madiva, onesha ujuzi.
Baada ya kufanya vyema kwa kuachia kichupa chake kipya kilichobatizwa jina la Ujuzi, msanii Climax Bibo ameambia E-Newz kuwa anatarajia kuufunga mwaka mpya kwa kutoa kibao kipya kiitwacho Kanga Party. Mkali huyu anayevuma sana kwa michano nchini amesema kuwa kazi nzima ya matayarisho ya track hiyo inayofanyiwa kazi na producer Benjamin Busungu inatarajiwa kukamilika kabla ya siku ya Jumanne ya wiki ijayo. Aidha, Climax ambaye pia anavutiwa kupiga kazi na baadhi ya wasanii wakali katika game amesema kuwa kuanzia mwakani ana mpango wa kufanya kolabo hizo, kwani mwaka huu Climax alitaka kuwaonyesha mashabiki wake kwa ana uwezo mkubwa wa kusimama yeye mwenyewe kupitia kazi zake safi zikiwemo Ghetto Boy, Ujuzi na sasa jiandaeni kwa Kanga Party. Huyo ndo Climax Bibo, man, freestyle brother, huko juu, huko juu.
Dada duzungusha kwa mashauzi. Ujuzi.
Na wazee wanapenda maboom boom boom.
Mkurugenzi wa lebo ya Grandpa Records nchini Kenya, Refiga, amesema kuwa kwa kipindi kirefu amekuwa akifuatilia mienendo ya wasanii mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa hawana discipline katika kazi zao kiasi cha kuharibia vipaji na ufanisi wao wa kazi. Refiga ameongea na E-Newz na kutoa ushauri kwa wasanii Afrika Mashariki kwa mwaka huu wa 2013, akimlenga haswa Mr Nice ambaye hakuweza kufikia malengo yake ndani ya lebo hiyo kutokana na kutokuwa na discipline katika kazi kiasi cha kuzorotesha kipaji na management nzima.
Talent is only 10% of the business. Kama unafikiri unaweza kuimba, hiyo kuimba peke yake inatosha, basi hapo umejidanganya. Kwa maana kuna the packaging, the marketing aspect, yani there's a lot of involvement. That part of singing or rapping alone is not enough. Wasanii kile naweza nikawaambia, it's always a teamwork and lazima uwe na vision. Lazima uwe na vision kama msanii. Kama for instance, kama kesi ya Mr. Nice ni kesi ya kuhuzunisha sana, unajua kesi ya kuhuzunisha kwa maana kama kule nilikomtoa ambaye alikuwa ashapotea kabisa, hata mambo ya muziki amesahau, na ile opportunity kubwa nikampatia, unapewa nyumba, unapewa gari, unapewa hii, unapewa hii, yani mambo inakuwa poa, studio iko hapa, yani unapewa chance, na ambaye kiukweli tayari alikuwa ashanyota tayari, ilikuwa inaanza kurudi, lakini yeye mwenyewe akajidisappoint mwenyewe. Wasanii okay, naweza ambia wasanii wengine they should learn because DNA nimefanya hivyo na DNA na DNA akarudi.
Young D hapa naangalia E-Newz ya EATV, the number one news channel. Ciao.
Yeah, unaangalia East Africa TV, Smith Dominic Nyalifa. Yani wiki nzima hii ni kurabata, tunaroni Friday. Friday. Battle inaendelea na Christmas au sio? Na tunajitayarisha kwa mwaka mpya. Katika alafa vyetu kuna mabrother wawili wanasema hala ya TV na kuaje, ni poa au ni shwari? Si tuko poa. Anasema kwa pamoja ni Frank Lewis and Joram Christopher from Moshi Majengo. Kwa Mtei tunatohala kwa George Lewis, Joseph Benjamin na Charles Mjeshi. Mwisho chezea Nyalifa, utapiga deki baharini na utapiga sana. Brother mwingine anasema hello Nyalifa, it's your boy Lusubilo Job from Kunduchi na pale washikaji zangu Justin KJB Full Boy Jembe Babu Kiponsi Mpodo Jadu na Pela. Merry Christmas to you all. Thank you man. Kuna baby drama hapa anasema hi jamani, naitwa Glory natoka pande za uwanja wa ndege Morogoro, Muji Kasoro Bahari, Chiwaso Kuramka Chichi. Napenda kumpai kakaangu, mamangu, baba yangu na dada zangu wote waliopo Morogoro. E-Newz hala at EATV Morogoro, mko juu sana, nafagilia sana. Usindile hanoga. Brother mwingine anasema hiyo ndio habari ya mjini bana, kama kawa nawakilisha tano kwa Nyarifa. Asante sana, nimeipokea hiyo tano. Ni yule yule, si mwingine bali ni Benny Kalonga, the real model wa Times School of Journalism TSJ. Napenda kuwapa wote wanaonijua na kuwatakia Christmas and Happy New Year. Thank you. Kuna watoto hapo wamependeza kabisa. Hi Nyarifa, mimi nasema hello. Naitwa Hawa nikiwa na mdogo wangu Rahim, tupo Gairo. Tunamsalimu baba yetu Sadi Msita na wadogo zetu Jasmine Idaya Udhaifa, wote wakiwa Gairo. Tunatakia ile mwaka mpya. Chezea Nyarifa, utazama E-Newz iko mbele.
Daima tuko mbele. Thank you very much katika fidala yetu kwa Friday yetu. Oh God, I feel so happy. Merry Christmas people and a prosperous new year.
Naitwa Juanita Jonasani Godfrey Mvile. Tunapenda sana wazazi wetu.
Angalia mbele.